Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu sana msikilizaji.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Margaret Richard. Kama kawaida huwa nashirikiana na mwenzangu hapa.
Yusufu Mazim, na kuna mengi leo katika Haba na Haba.
Hii ni mashine ambayo ni dryer kwa ajili ya kukaushia, kwa sababu wakulima wamekuwa na mboga mboga wanalima na matunda, lakini wamekuwa wakati mwingine hawawezi kukausha.
Wapo wabunifu mahiri nchini Tanzania ambao wanaweza kusaidia ukuaji wa sekta ya viwanda kupitia ubunifu wao.
Ni kweli kabisa, lakini wapo pia wazalishaji ambao wanalalama kukosa teknolojia kutoka kwa wabunifu kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao yao.
Kwa mtazamo wa sasa wa mkulima, kifaa hicho kukipata kwake itakuwa ni ngumu, kama ni benki kupata hicho kifaa kwa ajili ya kuboresha matunda yake.
Sasa leo Haba na Haba tunahoji, Tanzania iko tayari kwa mapinduzi ya viwanda?
Na hiyo ndio hoja kuu ya leo na sababu kubwa ya kuileta kwako. Hoja hii ni kuona utayari wake na changamoto kuelekea mapinduzi hayo na kukupa ufahamu zaidi wewe msikilizaji, wakati huu ukijiandaa kwenda kupiga kura Oktoba 25 ya mwaka huu.
Kushiriki nasi unaweza kututumia ujumbe wako kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0785236938, lakini hatuja kusahau kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tumekuwekea mada yetu ya leo. Omar Mkambala ataungana na wewe kukusomea ujumbe wako hapo baadaye.
Naam, ripoti ya hali ya viwanda Afrika iliyozinduliwa mwanzoni mwa mwaka huu na waziri wa viwanda na biashara Abdallah Kigoda inaakisi kudorora kwa sekta ya viwanda nchini Tanzania.
Viwanda vingi vilivyokuwa maarufu na kusaidia kutoa ajira nyingi havisikiki tena, kama kiwanda cha nguo cha Urafiki, kiwanda cha zana za kilimo Ufi, pamoja na kiwanda cha maziwa cha Tanzania Dairies Limited na vingine kadhaa katika mikoa ya Mwanza, Kagera, Kilimanjaro, Tanga na kwingineko.
Sasa wiki iliyopita kupitia makala haya ya Haba na Haba tulivisikia baadhi ya vyama vya siasa vikijinasibu kupitia ilani zao za uchaguzi kwamba vikishinda uchaguzi wa mwaka huu na kuunda serikali pamoja na mambo mengine vitawekeza nguvu zake kwenye kufufua viwanda na kujenga vipya ili kupunguza tatizo la ajira hapa nchini.
Lakini pamoja na hayo yote, wataalamu wa uchumi walikuwa na mtazamo tofauti kabisa kuhusu ahadi hii juu ya viwanda. Mmoja wao ni Profesa Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, tawi la Dar es Salaam.
Hawa wanaopiga hizi kampeni kuanzia ngazi ya urais, ubunge, pengine hata udiwani, hawasemi ni kwa namna gani watafanya hayo wanatuambia watafanya. Na bahati mbaya katika mfumo wetu hatuna nafasi ya kuwauliza maswali ya wagombea. Wanakuja wanajidai pale, wanamwaga ahadi, watu wanapiga makofi, huyo wanaondoka. Lakini kungekuwepo haja sasa ya mjadala mpana zaidi wa kuweza kuuliza kwa namna gani yatafanyika. Tunasema the how question. Yaani lazima watuambie, sawa, ajira hizi tutazileta, viwanda hivi tutavijenga, tutavifufua kwa namna gani? Kwa heshima zote, wapiga kura wetu ni watu waelewa, lakini kwa bahati mbaya hawapati ile nafasi ya kuuliza ya maswali magumu kwamba ahadi zote hizo utazitekeleza vipi. Wanapiga tu makofi na kusherekea, kitu ambacho kusema kweli haipaswi kuwa hivyo kwa ile tunasema critical mind.
Ni Profesa Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe tawi la Dar es Salaam. Utamsikia zaidi baadaye. Lakini kwa sasa mwandishi wetu Pili Mlindwa amekutana na Bi Margaret Jabiko, mmoja wa wakulima wa machungwa wilayani Pangani mkoani Tanga, na kubaini moja ya changamoto kubwa inayomtatiza mkulima huyu ni suala la miundombinu.
Msikilizaji, nimerejea tena kwa Bi Margaret. Pamoja na mambo mengine, anasema anauzia matunda yake shambani, lakini nini kinamzuia kufikisha machungwa sokoni yeye mwenyewe?
Kwanza ni barabara kutoka huku tuliko mpaka Tanga haipitiki kwa urahisi. Sasa huwezi kuchukua gari ya mtu ukamwambia kwamba nataka nikatoe mzigo Pangani, tena ni ng'ambo ya mto Pangani. Mawili anaweza akafikisha mzigo na gari ikawa mbovu.
Bi Margaret, kuna mgunduzi mmoja anaitwa George amegundua teknolojia ambayo inaweza kusaidia wakulima wa matunda kama wewe. Unazungumziaje hili?
Ni jambo zuri kwa mtazamo wa sasa wa mkulima, kifaa hicho kukipata kwake itakuwa ni ngumu, kwa sababu matunda yake anayouza hadi ajiafikie kiasi cha kupata hiyo pesa na kununua hicho kifaa ni kazi kubwa. Lakini kama kutakuwa na uwezekano Wa mkulima kusaidiwa huku huku vijijini, kama ni benki ziwawezeshe wakulima ili mkulima naye apate nafasi ya kuweza kupata hicho kifaa kwa ajili ya kuboresha matunda yake.
Bwana Jabiko ni mume wa Margaret. Hapa anatuambia namna ambavyo anasaidiana na mke wake katika kukabiliana na changamoto za kilimo.
Ni mimi mwenyewe nafunga kijibaskeli, ndugu mtangazaji, kama unavyokiona hapa. Nafunga baskeli, nafunga kijitenga, napeleka sokoni. Kwa hiyo kila nitakapokuwa hapa nitachukua labda machungwa 200. Sasa yale 200 nikirudi hapa haikizi. Kwanza huwezi kuchukua matunda yote ya shamba ukafanya hivi. Umeona? Lakini utafanyaje kwa sababu ndio yapo shamba na yanaharibika. Lakini mimi ombi langu kubwa kwa serikali, kwanza iboreshe miundombinu ikiwemo barabara, lakini pia hizo mashine hizo mimi kwangu naona angalau zinaweza zikamsaidia mkulima.
Nimezungumza na kaimu afisa kilimo Bwana Ramadhani, na hapa anazungumzia kuhusiana na changamoto ya miundombinu.
Kwenye zile barabara ambazo zinatoka mashambani karibu zaidi ya kilomita 70 tuzijenga kwa kupitia sekta ya uendelezaji wa kilimo. Sasa zile fandi zilikuwa zinatoka kwenye idara ya kilimo pamoja zinaenda kwenye idara ya ujenzi, lakini ilikuwa ni kutatua changamoto zile za barabara ambazo zinatoka kwenye mashamba ili wakulima waweze kutoa mazao yao kule kwa urahisi na kuweza kusafirisha kwenda sehemu ambako wanafikiri kwamba kuna bei nzuri ya soko.
Ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya Pangani mkoani Tanga, Bwana Ramadhan Makutika akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Pili Mlindwa.
Katika taarifa hii ya pili amemtaja George. Huyu ni mbunifu, tutamsikia baadaye zaidi na ubunifu wake wa mashine ya kuiongezea thamani matunda na mboga za majani. Kingine Mary nimekiona hapa ni jitihada za mama huyu Bi Margaret Jabiko kwenye kilimo chake cha matunda. Kiko wazi kabisa jitihada zake.
Kwa kweli zinaonekana, lakini changamoto yake anasema ni miundombinu na teknolojia kusaidia kuyapa thamani machungwa yake, na pia ni kikwazo kilichojionyesha dhahiri kwenye taarifa hii iliyoletwa kwako na Pili Mlindwa.
Sasa wakati huyu mama akiwa anahangaika kutafuta teknolojia, masuala ya miundombinu, kuna watu ama wabunifu ambao wao wana teknolojia ya kutengeneza mashine mbalimbali zikiwemo za kusindika matunda na hata mboga mboga za majani. Tutasikia baadaye kuhusu hili na ubunifu wa mbunifu George Buchafwe. Lakini kwa sasa hivi umewahi kusikia chumvi inalimwa ufukweni lakini haina soko? Mwandishi wetu Kasim Ngumbi amewatembelea walima chumvi mkoani Lindi ambao nao wanalalamika kukosekana kwa soko, teknolojia na hata viwanda.
Msikilizaji wa Haba na Haba ya BBC, hivi leo mimi niko hapa mkoani Lindi kwenye eneo la Mtange ambako ndiyo sehemu kuu ya uzalishaji wa zao la chumvi kwa huku kusini, lakini hapa nimekuja kutizama hali ya uzalishaji na sasa nipo katikati ya vijaruba hivi vya uzalishaji wa chumvi, na hii unaisikia hapa ni mashine. Mashine hii ina kazi gani hapa?
Mashine hii ina kazi ya kuchukua maji kutoka kwenye eneo moja kupeleka eneo lingine la kijaruba cha chumvi. Yanatoka kwenye kijaruba hiki kupeleka kwenye shimo la uzalishaji wa chumvi.
Nyie hapa mnazalisha chumvi, lakini kiwanda hapa hamna kabisa.
Ndio.
Unafikiri inawaathiri namna gani?
Kuasili kupo kwa sababu maana pasipokuwa na tegemeo la kwamba hapa pana kiwanda, tegemeo litakuwa bovu, kwa sababu itakuwa hata mimi kibarua kile sikipate kwenda kufanya kazi pale. Kwa hiyo lazima niende kwa huyu huyu akanitume tume hivyo hivyo 500 1000 ishi nikipata nipata leo. Lakini ule inakuja ajira hapa pana kiwanda kinafanya kwa hivi, hao wanataka watu hapa wafanye hivi. Watu tunaendelea na kazi, unaongelea kuna penya yako unatokea huko. Kwa unafika hata wenzetu dago, unaona unaendelea maendeleo madogo madogo hivyo hivyo.
Kwani
Serikali kama iko inawezekana ibidi ifanyike mambo kama na sisi wenzetu sasa jani kusini huko jamaa kimekuja kitu kama hiki, mashine inasamishwa hivi na watu wanakuwa ajira huko, na watu ambao wangekuwa wanakuja hivi na sisi kumbe watu watoka sehemu fulani wanakuja kudai ajira vile kwetu hivi.
unapokwenda kule mtaani ukakuta chumvi inauzwa pakti ndogo kabisa shilingi 400, wewe unafikiri unajisikiaje? Alafu imepigwa chapa kutoka huko ulikopeleka chumvi yako hapa ghafi kupelekwa huko ikazalishwa ikafungwa mule, wakati imezalishwa hapa Lindi.
Tena vibaya sana, ilibidi chapa itoke huku iende kule, na kama chumvi ingekuwa imefanyika hiyo basi niko da Lindi hiyo chumvi, unaona hiyo.
Wakulima hawa wa chumvi hapa Lindi wanatamani kuona chumvi yao kwanza ikiitambulisha eneo lao, kwa maana ya kupigwa chapa kwenye chumvi ambazo tumekuwa tukinunua madukani wakati wote. Nimekuta magari ambayo yamethibitisha kutoa chumvi hii hapa kupeleka mikoa ya mbali zaidi na nchi jirani, lakini pia wangetamani kuona kizazi chao kinanufaika na ajira hata kama ni ndogo ndogo kwenye viwanda ambavyo vingejengwa kwenye eneo hili kutokana na kuwepo kwa zao hili la chumvi. Wangependa kuona pia ongezeko la thamani la zao hili. Hapa niko kwenye ghala ambalo ndani yake kuna chumvi nyingi kweli kweli, lakini kwa maelezo yao wanasema chumvi hii si thamani tena kwa sababu bei wanaouza ni bei ya kutupa.
Ni taarifa mwandishi wetu Kasim Ngumbi kutoka Lindi. Asante sana. Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, msikilizaji, umetuma ujumbe wako. Tumkaribishe Omar Mkambala akitusomea ujumbe wako.
Nam, asante sana Yusuf pamoja na Mary, na nianze na ujumbe wake Charles Katigizu wa Runzewe, Geita, Tanzania. Anasema Watanzania wako tayari kwa mabadiliko hayo kwa 90%. Kwa upande wake Isaya Sambo Ileje Mbeya anasema mapinduzi ya viwanda yanawezekana kabisa kufanyika, lakini tatizo lililopo ni kwamba wagombea wote hawatuelezi wananchi watakapozipata pesa za kufufulia viwanda hivyo na kuanzisha vipya. Naye Isa mzee wa urembo wa Moshi, Kilimanjaro anasema hadhani kama hilo linawezekana, kwani kufufua vilivyokufa wenyewe itakuwa shughuli. Itawezekana kufanya mapinduzi?
Asante sana Omar Mkambala kwa kutusomea ujumbe wa msikilizaji kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Yusuf, kuna usemi wa Kiswahili unasema mkono mmoja haulei mwana. Umewahi kusikia?
Nimewahi kusikia na unafanana kabisa na ule usemi usemao mkono mmoja hauchinji ng'ombe.
Ni lazima ushirikiane na mwingine, au sio? Huko ndiko nilikokuwa naelekea.
Kabisa kabisa.
Kwa mfano huo huo wa msemo uliotoa, wapo wazalishaji kama Margaret, yule mkulima wa machungwa kutoka Tanga tuliyemsikia katika makala haya. Wao wanalalama kukosa teknolojia ya kuyapa thamani mazao yao, na pia wapo wabunifu ambao wao wana teknolojia hiyo, lakini nao wanashindwa kuwafikia wakulima huko vijijini.
Ukiangalia vizuri wanategemeana hawa. Na hapa utaona umuhimu wa mkono huu ambao nimeuzungumzia mwanzo. Lazima ushirikiane na mkono mwenzake.
Katika kufanya kazi.
Kabisa.
Haba na Haba imetukutanisha na mmoja wa wabunifu mahiri nchini Tanzania, Bwana George Buchafye, ambaye yeye tulimsikia pia katika makala iliyopita ya Haba na Haba, lakini kwa sasa amerejea akiwa amebuni mashine ya kuongeza thamani mazao kama matunda na mboga za majani.
Ya katika bunifu yangu unayoiona hii ni mashine ambayo ni dryer kwa ajili ya kukaushia mboga za majani na vitu vingine mbalimbali, kwa sababu wakulima wamekuwa na mboga mboga wanalima na matunda, lakini wamekuwa wakati mwingine hawawezi kukausha.
Mashine kama hii kwa kijijini kule na ukubwa huu inamhitaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Inakuwaje?
Nachokifanya ni kwamba naunganisha nguvu ya wananchi, natengeneza cluster na inaundwa timu ya pamoja. Kwa hiyo wale wananchi wanakaa pamoja, wanaichukua hii moja. Kwa hiyo unaweza kukuta labda kuna kaya labda 30, 40, 50 wanaitumia tu wao pamoja.
Wakanani. Kwa hiyo ni ya kwanza kwa kuitengeneza.
Hii ni ya kwanza kutengeneza.
Ulifikiri nini kutengeneza hii mashine?
Niliona shida ya watu wanapata tabu mfano wa mboga za majani, hata upande wa matunda na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikaamua nifanye hivyo.
Mashine hii inatumia umeme na unasema unawalenga vijijini. Kule nishati ya umeme sio sana vijijini kwa hivi sasa. Kwa nini kufikiria kutengeneza mashine ambayo haitumii nishati ya umeme?
Hii inatumia umeme, lakini hii wakati mwingine haitumii umeme, inatumia hata mashine ya mafuta.
Ni mbunifu huyo George Buchafye aliyebuni mashine inayoweza kuongeza thamani ya matunda na mboga mboga za majani. Yusuf, tuna wazalishaji kama Margaret, tuna wabunifu wenye teknolojia kama George, lakini hoja yangu, nini kinashindikana kuwaunganisha hawa kama njia ya kuelekea mapinduzi ya viwanda Tanzania?
Hoja yako nimeisikia, lakini nakuahidi punde tu utamsikiliza mtaalamu akijielekeza kwenye hoja hiyo na atakujibu vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi kidogo tu, tutarejea.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado ukiwa nami Mary Richard, lakini siko peke yangu, niko hapa na Yusufu Mazimu. Na hoja kuu ya leo ni kwamba Tanzania iko tayari kwa mapinduzi ya viwanda,
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kupitia BBC_Haba na Haba. Ujumbe wako tutausoma hapo baadaye.
na tutakuwa tumeupata barabara. Lakini Yusufu, ahadi ni deni. Uliniahidi kitu.
Nakumbuka vizuri sana, najua ni ile kuhusiana kwa unganisho wa bunifu kama George, lakini pia wazalishaji kama Margaret.
Ndio.
Sawa. Sasa msikilize Bi Janet Minja hapa. Yeye ni mkurugenzi wa masoko na habari kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini Tanzania, SIDO. Ana kitu hapa kitajibu hoja yako.
Huyu George yuko katika karakana ya SIDO hapa Dar es Salaam. Akishazalisha hiyo mashine, tutaitangaza kwenye magazeti yetu ya SIDO Habari, vile vile tutaweka kwenye vipeperushi vyetu, na vile vile katika maonyesho ya Nane Nane na yale ya Sabasaba. Na wale ambao wana bidhaa ambazo wanajua kwamba zitatumia hiyo mashine wataweza kuiagiza.
Lakini mashine ina gharama kubwa kwa mujibu wa George, na huyu mkulima uwezo wake ni mdogo.
Kwa mashine ambayo yana gharama kubwa, sisi SIDO tunatoa mikopo.
Huyo ambaye anataka kununua hiyo mashine tunamkopesha na ataweza kununua hiyo mashine na aweze kutengeneza hiyo bidhaa zake, na yeye George aweze kuuza mashine yake.
Mary, umemsikia mkurugenzi wa masoko na habari kutoka SIDO Bi Janet Minja kuhusu ambacho ameniuliza.
Nimemsikia kabisa na kumwelewa, lakini hoja ya mapinduzi ya viwanda sijaisikia kabisa.
Sasa kuhusu hilo, Haba na Haba imezungumza na Clemence Kiara, injinia wa kujitegemea katika ukuzi wa teknolojia, akifanya kazi zake kwa miaka mingi tu nchini Afrika ya Kusini. Na hoja ya kwanza kuulizwa na Haba na Haba ilihusu vitu vya msingi vya kuzingatia nchi inapotaka kufanya mapinduzi ya viwanda ni vitu gani?
Kitu cha kwanza cha msingi uwe na mabadiliko au mapinduzi ya viwanda ni teknolojia. Cha pili ni watu wenye elimu na uwezo. Cha tatu ni fedha. Fedha hutumike kuwalipa watu, fedha watu wawe nao kununua vitu vilivyotengenezwa. Na cha mwisho ni mazingira ambayo yanakubali mabadiliko hayo.
Kwenye teknolojia, kwa nini Afrika Kusini wako pale sasa hivi, Tanzania tuko hapa tulipo? Umesema kwamba teknolojia ndo msingi wa mapinduzi ya viwanda.
Asante. Teknolojia kwao imekuwa kutokana kwanza wao walifocus kwenye education yao, kama nilivyosema walikuwa katika apartheid.
Elimu
Pili vile vile ni ile path ya mwana teknolojia.
kwa maana njia ina kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua pili.
Kunaweza kukuta elimu tukawa nayo, kwa mfano kuna watu ambao wanaweza wakawa na akili zao za kuzaliwa wakapata elimu nzuri, lakini sasa wanaenda wapi? Na hata kama wakiweza, kama George ulivyomsema ni mbunifu, sasa amebuni kitu, anaendelea vipi? Zile ndio vitu kama SIDO sasa zinaweza zikaingia zikamsaidia yule mtu kwa fedha, kwa kumtangaza au kutangaza ile bidhaa yake na vitu kama hivyo.
Ungepata nafasi sasa hivi ya kukutana na wagombea uraisi wa vyama mbalimbali sasa, nini ambacho ungeweza kuwashauri?
Kama nilivyosema, cha kwanza mimi ingekuwa ni tuiangalie elimu yetu. Cha pili nilikuwa nataka kama nilivyosema waanze kutoa mipango ifanyike hapa kisheria kabisa. Kwa mfano kama tulivyokuwa nasema, kama ni mazao processing ifanyike hapa. Usiweze tu mtu akachukua kitu directly hapa kama raw material ukakipeleka nje. Tuilete teknolojia hapa, tufundishe watu, tuifanyie hapa. Tunaweza tukawa na step kama kwa miaka mitatu tutafanya hiki. Tumefanikiwa, sawa, tutaenda step ya pili. Tumeshindwa, tutajifunza nini tumekosea, tukirudie. Ila nataka kuwe na hiyo mipango kisheria kabisa iwepo kwamba kitu hiki sasa hivi lazima kifanyike Tanzania.
Kwa sheria inawekwa kabisa, ni lazima
Sio kwa maneno, sio kwa maneno, kisheria kabisa kwamba ni lazima kitu kama hiki kifanyike Tanzania kwa mainjinia wa Tanzania.
inafanyika katika nchi zingine hivyo.
Nchi nyingine zinafanya hivyo, kama tuseme kwamba pale South Africa tulivyokuwepo. Kama nilivyosema, wao walishajijengea mazingira kwamba kitu wanafanya wao.
Ni Engineer Clemence Kiara ambaye kwa sasa yuko nchini Tanzania akitoa ushauri wa kitaalamu kwenye masuala ya teknolojia. Je, hoja zake na ushauri huu unapokelewaje na vyama vya siasa vinavyonadi kufanya mapinduzi ya viwanda vikishika dola?
Vipi kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo? Samson Mwigamba ni katibu mkuu wa chama hicho.
Ushauri anaozungumzia huu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na elimu ambayo inawawezesha wahitimu wetu kuweza kuajirika au kuweza kutumia elimu hiyo katika kuleta mapinduzi ya viwanda, hiyo ni jambo la msingi sana, wa kuweza kubuni kitu na hata akawa yeye ni mwajiri, badala ya kama Clemence anavyosema, badala ya kuwa yeye ni mtu anayesubiri tu kuajiriwa. Kwa hiyo hilo jambo la msingi.
Inawezekanaje hii kwenu?
Ndio nasema tunataka tuwekeze kwenye maktaba, maabara.
Unafikiri haya yanaweza kufanyika kwa kiwango gani mkiingia madarakani, mkichukua dola, na kwa bajeti ya kutoka wapi?
Mpaka sasa kodi inayokusanywa hapa Tanzania ni 11% tu ya pato la taifa, yani GDP. Wataalamu wa uchumi wanasema ili serikali iweze kufanya vizuri, nchi iweze kufanya vizuri kimaendeleo, angalau kodi zile za mapato yanayotokana na kodi yafikia angalau 25% ya pato la taifa, yani GDP. Kwa hiyo tunataka tuongeze hivyo na tunaongeza wigo wa kodi moja, tunafuta misamaha ya kodi, sio lazima.
Mnafanyaje sasa kuongeza?
Tunahakikisha kila Mtanzania anayestahiki kulipa kodi analipa kodi.
Hayo ni majibu ya ACT Wazalendo kupitia kwa katibu mkuu wake Samson Mwigamba kama alivyozungumza na mwenzangu hapa Yusuf Mazimu. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, nimezungumza na katibu wa organization ya CCM Taifa Dr. Seif Mohamed Khatib, na swali langu kwake ni mikakati gani wameiweka kuleta mapinduzi ya viwanda watakaposhika dola?
Tuna mpango maalum wa kusaidia wakulima wadogo wadogo ili kwa yale mazao madogo ambao wanataka kubangua bangua wenyewe. Hata hivyo, kama kutakuwa na viwanda vikubwa vya kubangua katika maeneo mbalimbali, itakuwa rahisi kupeleka mazao hayo kwa ajili ya kubanguliwa na kuimarisha mazao yao kwa ajili ya soko la ndani la nje ya nchi yetu. Vitu kama hivi vinafanywa na watu binafsi. Serikali kazi yake ni kuwasaidia hawa walimaji wa chumvi, kama chumvi inalimwa au inasindikwa, kuwasaidia kuwapatia vifaa vya kisasa ili kupunguza shida na matatizo la chumvi hiyo. Lakini kazi serikali ni kuwasaidia kuweka soko, kuwapa watu waje wauze mazao vitu vyao kwa ajili ya vitu hivyo. Kwa hivyo hiyo jambo pia ni muhimu sana katika mazao yetu ya chumvi katika mwambao wetu wa Tanzania.
Ni Mohamed Seifu Hatibu, katibu wa organization ya CCM Taifa, akizungumzia mikakati yao kuelekea mapinduzi ya viwanda.
Pamoja na maelezo hayo tuliyosikia kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania, Profesa Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe tuliyemsikia awali hapa anatoa mwelekeo wa nini kinapaswa kufanywa na serikali yoyote itakayoingia madarakani katika kuboresha na kuleta mapinduzi ya viwanda nchini.
Nimesikiliza baadhi ya kampeni bila kutaja chama mtu, lakini kuna baadhi ya watu wanapiga kampeni kwamba watajenga viwanda, watafufua viwanda. Hiyo sio kazi ya serikali siku hizi. Kazi ya serikali sio kujenga viwanda, sio kufufua viwanda. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi, mazingira rafiki kwa ajili ya hayo kutokea. Kwa hiyo ni vizuri hao wanatupa hizi kampeni wakatueleza kile hasa ambacho kina tatizo. Lazima utatue tatizo la msingi. Miundombinu lazima ikae safi, umeme lazima uwe ni safi, kiritimba huko serikalini lazima upungue, swala la rushwa lazima liondoke. Lakini sasa hicho tunachosema cha mwisho, ujuzi na uzoefu wa vijana wetu tunaozalisha kwa mashuleni lazima pia ukae vizuri, ambayo ndio soko linalotaka.
Ni Profesa Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Mary, mwelekeo huu ambao ameutoa Profesa Ngowi kwa kiasi fulani hivi unaungwa mkono na wawekezaji wenyewe kwenye sekta ya viwanda na biashara Tanzania.
Ni kweli, na hapa nazungumza na Jema Kajange ambaye ni afisa ununuzi wa moja ya makampuni ya uwekezaji nchini. Kutoka kwake Haba na Haba ilitaka kujua kama wawekezaji wanatamani serikali ijayo ifanye nini kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji kuleta mapinduzi ya viwanda.
Tunatakiwa tuisifu kwa serikali iliyopo sasa hivi, imejaribu kuwavuta na imejaribu kuwajengea wawekezaji mazingira mazuri ya kuwepo Tanzania, kwa sababu wawekezaji hawawezi kwenda sehemu ambayo haina amani. Tanzania ina amani, ndio maana wawekezaji wamekuja. Lakini pia amani si haitoshi, na kunatakiwa kuna vitu vingine viwepo, miundombinu, sera nzuri kwa wawekezaji zitafanya wawekezaji wawepo. Kwa hiyo wanatakiwa kuboresha sera zao. Pia serikali inatakiwa kuwapa elimu zaidi wakulima, kuwapa pembejeo wakulima ili waweze kulima vitu ambavyo wawekezaji wanaona macho yao yako kwenye vitu hivyo. Kwa mfano sasa Wachina ni watu ambao wanakuja sana, wamewekeza katika masuala ya mazao. Kwa hiyo kwa sababu wao wanawekeza kwenye masuala ya mazao, ni vizuri pia serikali ikatia mkazo, ikawapa mbolea, ikawapa elimu. Kuna mabwana shamba wengi na nini, au mabwana shamba wapo tu hawana kazi. Ni wakati sasa wao kuwahimiza mabwana shamba kuwasimamia wakulima, walime kilimo kilicho bora ili kufanya soko liwe zuri.
Ni Jema Kajange, afisa ununuzi wa kampuni ya uwekezaji kutoka China.
Wiki iliyopita tulitizama kuhusu ahadi ya kuwekeza kwenye viwanda inayotajwa kwenye ilani za vyama vya siasa ili kupunguza tatizo la ajira Tanzania. Je, inatekelezeka? Omari Mkambala anarejea hapa kutusomea ujumbe wako huo uliotutumia kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi.
Shukrani sana Yusuf pamoja na Mary, na nianze na ujumbe wake Rafael Edson Mafinga, Iringa, Tanzania, anasema kiukweli hakuna uhakika kama zitatekelezeka kwa sababu hawaelezi kuwa watatumia njia zipi kuzitekeleza hizo ahadi pindi watapokuwa viongozi. Kwa upande wake Pius Dankala kutoka Dodoma anasema ahadi nyingi hazitekelezeki, wanatumia shida za watu kufanya mtaji wa kutafuta kura.
Asante sana Omari Mkambala kwa kutusomea ujumbe mfupi wa msikilizaji. Tumehitimisha makala ya leo msikilizaji, ambayo imejikita zaidi kuhoji kuhusu utayari wa Tanzania kwa mapinduzi ya viwanda. Lakini wiki ijayo tutaangalia zaidi kuhusiana na ahadi ambazo zinatolewa na vyama vya siasa za kuondoa ama kupunguza ada na gharama zingine za elimu. Tunahoji hapo, je, hiyo ni suluhisho la kuongeza ubora wa elimu nchini Tanzania?
Zaidi ungana nasi wiki ijayo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Mary Goret Richard, ulikuwa nami pamoja na mwenzangu Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, tukutane wiki ijayo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.